Habari hapa jijini Nairobi, siku hii muhimu katika taifa la Kenya, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia taifa, ambapo wabunge watakuwa wakihudhuria kikao hicho alasiri ya leo. Kumbuka ni jukumu au wajibu wa kikatiba kulingana na kipengele cha 132 ambapo rais anatarajiwa kuhutubia taifa angalau mara moja kila mwaka, kutoa mwelekeo, tukiangazia aliyoahidi Rais William Ruto na mafanikio yaliyopo, hali kadhalika tukiangazia changamoto na mustakabali wa taifa. Lakini kabla hajafika katika majengo ya bunge, mtazamaji, sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Sydney Chazima ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii kuanzia asubuhi, atuchoree taswira kamili ya hali ilivyo katika majengo hayo ya bunge. Matarajio ni yepi kutoka kwa wananchi? Matarajio ni yepi kutoka kwa viongozi walio hapo? Sydney?
Naam, shukran sana. Tuko hapa katika majengo ya bunge ambapo jua limewaka zaidi, lakini tuko hapa kukupasha habari kuhusu ujio wake Rais William Ruto katika majengo haya ya bunge ili kupeana hotuba yake ya kitaifa kwa bunge la seneti na bunge la kitaifa kwa kijumla. Na tumezungumza na wananchi kadhaa kule nje na matarajio yao kuhusu hotuba yake Rais William Ruto ya nne katika muhula wake huu wa kwanza. Na pia kando yangu nina kiongozi wa wachache katika bunge la seneti ambaye ni Stewart Madzayo, aweze kutupa tu matarajio ya wabunge au wanaseneti kuhusu hotuba yake Rais William Ruto. Karibu sana mheshimiwa, na utueleze kwamba ni kipi ambacho unatarajia katika hotuba yake Rais William Ruto kwa mafupi tu.
Kitu cha kwanza ambacho tunatarajia kutoka kwa hotuba ya tia sana hali ya usalama ndani ya nchi yetu. Manake hali ya usalama imedorora sana na watu wa Mashariki analo jukumu, na pia tunaruhusu ndugu zetu wazunguke kila mahali wanapotaka katika Kenya, na sisi tukienda kule kwao pia tunazunguka vile tunavyotaka. Kuna biashara, kuna matembezi, kuna watu wameoana. Kwa hiyo tunatarajia kwamba rais aweze kutaja wale ambao Wakenya ambao hivi sasa wameshikwa wako ndani huko Uganda ama Tanzania kwa sababu ambazo hazijulikani, hawawezi kufikiwa na mawakili wao. Je, katika hotuba yake ataweza kusema nini? Hilo ni jambo muhimu.
Na tukizingatia hotuba yake katika matarajio au matakwa ambayo amepewa kikatiba ni kuwasilisha ripoti hapa kuhusu uhusiano wetu wa kimataifa na vile vinavyoendelea. Je, kulingana na wewe, tumeona kwamba visa vingi kama vile umesema kwamba kuna visa vya Wakenya wanateswa nje ama Wakenya wanafungwa nje. Je, unatarajia kwamba katika marking scheme yako waipa serikali maki gani?
Hilo sana anavyoweza, lakini kufikia hivi sasa bado bei ya chakula na kila kitu.
Na labda tukimalizia tu mheshimiwa, kuna hili swala la ufisadi ambalo aliliguzia katika ule mkutano wa Kenya Kwanza na ODM, akisema kwamba kuna ufisadi ambao umekithiri katika kamati za bunge na seneti. Je, mnatarajia aguzie swala hilo hapa? Kwa sababu tunaona kwamba baada ya muda fulani mazungumzo haya aliyapeleka chini kidogo.
Ndio tunayo sababu. Ni kwa sababu gani sisi kama wabunge tuna haja yeye aiseme hapa na awataje wale ambao walikuwa katika ile hali ya ufisadi? Manake ni vibaya sana kwa rais kuweza kutamka neno kama hilo na akiwa hana ushahidi. Ushahidi unatakikana utolewe na rais mwenyewe. Alisema kwamba watu wakiwa ndani ya bunge ni waheshimiwa ama ni kina nani? Manake ndani ya bunge wanaoketi ni waheshimiwa, na kama ni waheshimiwa wataje. Kama una ushahidi wowote sema, ili watu wapate kuchukuliwa hatua na serikali. Ni kama kuanzia 45 ambao si max mbaya sana, Japokuwa hajafika kile kiwango cha nusu ambacho kinatakikana. Sisi tuko na ile 10 points agenda ambazo tulikuwa tunasema ni lazima zifikiwe, kama kumpa max rais katika utendakazi wake naweza kumpatia kama 45. Bado inatakana afanye bidii, afanye bidii sana ili Wakenya waweze kuridhika. Kuna mambo ya chakula, unajua hivi sasa chakula kimekwenda juu sana, hali ya Wakenya wanaishi hali ya uchochole, hali ya shida, hali ya kwamba hajui kesho atafanya nini. Kwa hiyo tunasema tu ya kwamba rais akaze mkanda wake sawasawa, avute suruali yake juu, ajikakamize kikamilifu, aone ya kwamba hali ya Wakenya kulingana na cost of living, hali ya maisha ya Kenya imeweza kuja juu. Japokuwa tunaweza kusema kwamba ameweza pia kufaulu upande wa kupunguza bei za chakula, lakini bado haijatosha, inatakana iwe zaidi ya kile kiwango ambacho kiko. Kama vile yeye anasema tuna move katika first world, hatuwezi kumove katika first world, dunia ya kwanza kama vile Umerikani ama wapi ama wapi, ikiwa wananchi wako chakula hawana. Tunaona kwamba hali ya Mkenya ni lazima iangaliwe. Kwa hiyo hiyo ndio nia yetu, na sisi kama watu ambao tuko katika broad based tunasema ya kwamba asitubwage, achukue msimamo wa kisawasawa kuona kwamba Wakenya hali yao ya maisha imepanda juu.
Na tukimalizia tu, seneta, tuliona kwamba wakati wa mwisho ambapo mlikuwa na kikao cha jumla kama hiki ilikuwa katika ule mkutano wa pamoja wa chama cha Kenya, vyama vya Kenya Kwanza na ODM, na mle ndani Rais William Ruto alisisitiza kwamba kulikuwa na masuala kadhaa ya ufisadi ndani ya makamati za bunge na hata bungeni hapa, kwamba akisema kwamba kunao ambao wanaitisha rushwa, na tuliona kwamba matamshi yake yalizidi kudidimia kuhusu swala hilo. Je, ni lipi kilipelekea hicho, na mnatarajia kwamba atazungumza kuhusu swala hilo pia hapa leo?
Situmai kama atataka kuligusa swala hilo kwa sababu aliingilia kitu ambacho alikuwa hakijui, na kusema ya kwamba kulikuwa na ufisadi ndani ya bunge ama wabunge walikuwa na hali ya ufisadi, hilo nataka kukanusha kabisa. Manake rais aliongea kitu ambacho hakikuwa na ushahidi wa aina yoyote, na mimi kama wakili
Matarajio zaidi.
Ona kijengwa na tumeona pale ambapo pia ameweza kuwapa wale ambao wameweza kununua zile nyumba wamepatiwa kifunguo. Sekta ya afya, mimi kama mwanakamati wa afya, ishu ya SHA imekuwa na mvuto mvuto hapa na pale, lakini kumbuka ya kwamba bado ni achievement moja ambayo rais aliweza kuahidi mambo ya universal healthcare, na leo tukizungumza ile mswada uliweza kupita na sasa tuko katika mfumo wa SHA. Sikatai ya kwamba changamoto ziko hapa kidogo kidogo hapa na pale, lakini hatuko mahali ambapo tulikuwa, na chote kigeni chote kipya kinakuanga na changamoto hapa na pale. Na kama kiongozi ni vizuri kukubali hapa kuna changamoto, lakini nashukuru sana Mheshimiwa Duale ameweza kukaza kamba, ameng'ang'ana. Wale walikuwa na wanafanya fraud ameweza kuwaleta kwa mwangaza na wanachukuliwa hatua.
Na labda tu nikuulize mheshimiwa, tuliona kwamba katika hotuba yake iliyopita mwaka uliopita, rais alikuja hapa na akakatiza ule mkataba baina ya Kenya na mwanabiashara Adani wa kurekebisha au muundo msingi wa angatua ya JKIA. Je, wewe kama mmojawapo wale wa ndani wa rais umepata fununu kwamba kuna kitu kipya kikubwa ambacho anakuja kusema?
Shukran sana. Rais anakuja pia kuzungumzia mambo ile tunaita infrastructure fund. Ni fedha ambazo zitatuwezesha sisi kama nchi tuweze kufanya development zetu za infrastructure, ziwe ni mabarabara, ziwe ni zile airport zetu, tulete airport to the international standard ili tuweze kuwezesha wafanyabiashara wetu wale wako hapa nchini locally na wale international pia wanataka kufanya biashara nchini mwetu waweze kuwa na environment bora ya kufanyia biashara, kwa sababu tutakuwa na fund yetu. Sio lazima tushinde tukikopa pale nje. Kukumbuka pia mkopo una conditions zake, pia una ile interest yake, na ndio sangine inaleta ile changamoto, na unapata fedha zetu nyingi baada ya kuchukua ule ushuru unapata nyingi zinaweza katika kulipa yale madeni, lakini tukiwa na fedha zetu sisi wenyewe tutaweza kuwa na mpangilio, na ukiangalia inatokana na mfano ambao Kufanya wa affordable housing, tuko na ile housing levy, na hiyo ndio imeweza kusimamisha manyumba ambayo tunayo. So tukiweza kuwa na yetu ya infrastructure, tutaweza kutengeneza hata ile airport na tutajivunia sana, na itaimarisha pia sekta ya tourism katika nchi yetu, sekta ya utalii.
Shukran sana Mheshimiwa Mutinda. Naam, studio, hayo tu ni baadhi ya maoni ya waheshimiwa ambao wanatarajia kuingia katika ukumbi huu wa bunge ama ukumbi wa bunge la kitaifa ili kutegea hotuba yake Rais William Ruto. Na unaona kwamba kunao wanaopinga, kunao wanaompa, wanampigia pambaja Rais William Ruto, na tunazidi tu kuchukua maoni hayo na tutakueleza zaidi kuhusu kinachoendelea, kwa sababu Rais William Ruto ataingia hapa chini ya saa moja, atakuwa anawasili katika maeneo haya ya bunge, na tumeona kule nje matayarisho kabambe yamezidi kuwekwa. Tumeona wanajeshi na pamoja na wale polisi wa wanajeshi wamefika pale na kuzingira eneo hili la bunge. Tumeona pia maafisa wa jeshi wa nchi kavu wakipiga msasa lile gwaride lao ambao wanatarajia kumpokea Rais William Ruto. Na kwa hayo ni sasa tunaweza kupa kutoka katika bunge la kitaifa hapa, lakini baada ya muda kidogo tutarejea kwako na mazungumzo zaidi.
Asante sana Sydney Chazima, bila shaka kwa kuzungumza na viongozi katika majengo ya bunge.